Nitafanya kila jitihada zote, nitatega mitego yangu, nitakupa majibu kamili, wala usihofu kabisa afande. Wewe niamini katika kesi kama hizo, mbona ndogo sana. Tutafuatilia mwanzo mwisho. Cha kwanza nitamchukua afande, tutaenda kule eneo la tukio, tutafanya uchunguzi, kila kitu kitakaa sawa. Niamini afande.
Yaani Joyce mpaka saa hizi hajakuja, yaani muda wote namsubiria yeye tu. Mbona anafanya makusudi? Lakini muda wote nimeshuka ndani ya gari hapa, kila mtu ananishangaa mie. One kwanza, eti saa hizi ndo anakuja muda wote huo, yani ahadi zake za Kiswahili kweli. Yani kwanza akija hapa nitamchamba, yani kanieka kweli kweli mpaka saa hizi hapa. Muda huu saa ngapi? Muda umeenda kweli yani. Jifanya kama sijamuona yani, naangalia juu najifanya kama sijamuona, namchunia kwa taarifa yake, aniondolee upuuzi. Yeye muda wote tumeongea na simu mpaka saa hizi ndo anafika. Usi utoto jamani. Shoga yangu, oh, nimekumisi kweli shoga yangu, yani muda mrefu mimi naye hatujaonana, nilikuwa na hamu kweli ya kukuona. Oh, umenawili kama ukae kijijini. Ah, shoga yangu we. Ah, karibu sana Dar es Salaam shoga, karibu sana tena. Nilikuwa nakufuata wewe hapa, nikasema sijui kama utakukuta au vipi. Nilihofia labda nimechelewa, kumbe nimewahi hivi. Mambo ya Kiswahili wewe, muda wote huo saizi ndo unakuja. Wakati nakupigia simu nilikwambiaje? Angalia bwana, shoga yangu, si umeniweka kweli tena hapa, unataka kuniweka tena? Wala sitaki kukaa, twende zetu, nimechoka kweli, nina njaa sana hapa. Tena ni vizuri kama utapitia hotelini, maana tumbo hata silielewi. Oh, jamani, shoga yangu, wataka kukasirika kwa kitu kidogo tu, kuchelewa dakika 5 tu, basi usikasirike. Ah, basi twende bwana, twende ukale, maana unaona kama umekasirika, basi twende mgahawani pale. So
Yaani wanasema yani barabara imepata mtembeaji, umeona? Mi kasemaje wakati natoka zangu huko, kasema hivi hapa moja kwa moja na kwa Mangi, umeona, kuongea naye vitu vya maana. Nikasemaje iwe Mangi, kwa sababu mimi mshikaji wangu na mimi yeye mshikaji wake, wanake siku nyingi sisi washikaji. Nikasemaje siwezi kakakaa bila kwenda kwa Mangi, yaani wewe Mangi, wewe bila kukubali na kufagilia kweli kweli, yaani kwa mtaani kote kula kuzungumzia vibaya, lakini mimi nasimama nao vizuri. Nikasemaje? Nikamwambia huyu Mangi huyu, yaani huyu noma, mtu mzuri sana, yaani mtaani wanakusema vibaya, lakini mie bwana, mimi nishapigana na mtu kwa sababu yako.
Unasema ukweli kabisa, unasema ukweli. Sikiliza nikwambie mlevi, nani kanani kanisema huko mtaani kwenu? Yaani mimi nitakuja kumpiga mtu ngumi zote. Yaani mimi wananijua kama mimi ni noma. Mimi na hasira kama bedui. Unajua nini nikwambie mwanangu? Sikiliza nikwambie, kama kuna mtu yote ananiongelea vibaya, wewe mdekishie. Yaani andika jina lake pembeni hivi, alafu uje zangu hapa, mimi natoka mimi na wewe naenda kumfumua. Tena ungeniambia ni nani anaongea maneno kama hayo mshikaji wangu. Yaani umefanya la maana kweli kweli. Hivi kama unanitetea huko mtaani, basi poa, haina noma. Na ukiona mtu ananiongelea vibaya, ujue mwanangu lazima upigane. Yaani pigana, yaani pigana ile kino, alafu kinoma noma. Wewe mwanangu wa ukweli. Tena kama vipi wewe mshikaji, tuenzetu sasa hivi. Niambie ni nani ananisema vibaya, mimi siwezi nikakubali kijinga jinga.
Acha tuboa hata hujasikia, yaani watu wanakusema vibaya. Mimi sasa siku moja nikana yule Yusufu we, nikamwambia sikiliza Yusufu mwanangu, yule Mangi yule kwanza hapa mtaani watu wanamtegemea, yeye ndo tajiri mkubwa, anasema bosi mkubwa, yaani bosi mtoto, bora bwana. Nikasemaje? Nikampiga ngumi tatu yule Yusufu, akazimia, mika kimbia ndio hapa kwenye hapa nina kesi bora Mangi, lakini nikwambie kitu mwanangu, mimi bwana hapa sikiza, kwamba mimi kuja kwako hapa nataka unikopeshe bwana, nataka unipe unga robo, mchele nusu na mafuta ya kula na kila kitu kwa kile kabisa, hadi hapa tumboni hapa, yaani uko mtaani jana fumua kwa sababu yako tu.
Da, yani mwanangu mzuri, yani kichizi. Yani mwanangu kinoma noma, yani mimi na wewe yani milele. Yani hapo utapata kila kitu, nitakupa unga kila kitu kama unavyotaka. Lakini wewe mwanangu wewe tulia kama ulivyo. Mtu yote akizingua pale mtaani wewe kunguta, kwenda mbele, kunguta tena wakome. Wasinzinguzie vibaya, umeelewa vizuri bwana?
Hamna noma mwanangu, yaani wewe usijali, yaani mimi na wewe, mimi yaani nawapiga kweli mtaani, unajua ananijua. Nikija kwa beba kweli kopeshe tu mimi nitakupa hela. Kesho kutwa mimi nakuja kukeshi mwanangu. Wewe unanijua mwenyewe, yaani wewe usijali kabisa yani, umeona?
Mama yangu, yani kama unataka nikopeshe basi haina noma bwana. Wewe mimi nitakupa kila kitu unachotaka lakini usinilipe. Yaani usinilipe kabisa. Yani wewe mwanangu wa kitaa wa kitambo, ile ukipata ubuyu na umbea, wewe nifikishie mapema. Si unajua tena yani kuna watu wanaongelea vibaya mtaani afu mimi nawasaidia kichizi. Yani mwanangu wa udaku. Mimi ndo ananiita Mangizina.
Nasema yani siku hazigandi kwa kweli, yani nimeamini hasa siku kweli hazigandi yani. Asubuhi kumekucha tamla hii haraka haraka hivi, yani hapa cha kufanya hapa sasa hivi niende zangu kule kwanza nikaangalie biashara zangu zinaendaje kule, maana mpaka sasa hivi sijapata ratiba yoyote yale. Alafu yule mtoto yule nimemwambia kama ajenda aje, lakini hakuja. Sasa hivi cha kufanya sasa, mimi natoka zangu hapa, najua naelekea wapi, nishaelewa cha kufanya hapa, nimepata ufumbuzi wa kufanya. Cha kwanza kabisa nitaenda zangu kule dukani kule kuangalia mazingira kwanza, biashara yangu inaendaje, maana tangia juzi ile sijaja, lakini naona mpaka sasa hivi hajaletea taarifa yoyote. Wacha nile zangu, wala sina muda wa kupoteza, mara muda umeshakwenda sana. Wacha nile zangu moja kwa moja kule dukani kule, nikishaenda zangu dukani kule ndo nitajua mipangilio yote inaendaje kule, nikajue kila kitu kinaenda vipi, mara mpaka juzi mpaka leo hajaletea taarifa yoyote. Alafu nikitoka zangu pale ndo nitaenda kwa yule mpenzi wangu kule chini kule bondeni kule, lakini nitafikiria kwanza, nitapata ratiba hapo hapo, nitajua cha kufanya kitu gani kwanza. Alafu nimesahau perfume ya ndani ya gari ishaisha tayari, lakini leo nikifika mbele huko nitanunua. Bala hapa cha kufanya hapa naelekea pale, nikishafika pale niingie zangu pale town pale niende posta mara moja, alafu nikitoka zangu kule posta ndo niende zangu kwa mpenzi wangu Mage. Najua nitamkuta tu nyumbani, nataka nimfanye surprise, yani asiione kama nimemwambia. Yes, kakataa kuja jana, sasa nataka nimfanye surprise, manake nilimwambia nilimpa kila kitu, lakini naona kama ananizingua. Ila nikiona ananizingua ile napiga chini bana, mimi hela ninazo bana, siletee bandala ya kijingajinga. Siwezi nikakala mtu mmoja nikawa nahangaika naye masaa yote bana, haiwezekani kabisa. Yaani unanijua mimi Mwarabu sina shida yoyote, nina hela ya kutosha bana. Bwana, umeliona lile toto yani limejazia kweli kweli, yani nyie bwana, kuna watu wameumbika bana, kuna watoto bana wameumbika, kuna wasichana wameumbika kweli kweli. Acha ujinga la mimi nakuwa na tamaa nyingi nyingi za lele yule yule ananitosha bana, ila nikiona ananizingua natafuta midude kama ile midude ambayo nakaa mishanga ndani wala haikupi shida. Ukikala vitoto vidogo hivi nakupa shida kweli kweli yani. Bora ulichukua lishangazi lako limetulia lenyewe, mnakula hela tu, mnakula ulisi tu na mahela, mnakula raha. Maana hivi vitoto vikwambia vitu vinavielewe vyenyewe vinajiita vitoto vya mwaka 2020 na ngapi sijui mwaka 2000 sijui. Ujinga mtupu. Hapa cha kufanya hapa sasa, cha kufanya ngoja kwanza nirekebishe mambo yote, mengine yatafuata.